Huyu ni mke mkubwa aitwaye Efe. Efe yupo zake bize, anapiga mswaki hata kishida na mtu yoyote, lakini akiwa anafanya yake akapita mke mdogo na kumpush. Huyu mke mdogo anaitwa Hadija. Efe akamchimba biti Hadija, nimeweka maji yangu bafuni, ole wako yaguse. Lakini Hadija kwa uchokozi wake akawai bafuni na kuyatoa maji ya mwenzie ili aoge yeye. Huyu mke mkubwa ambaye ni Efe ni mlemavu wa mkono na mke mdogo ambaye ni Hadija ni mlemavu wa miguu. Lakini vita iliyo kati ya hawa wawili ndicho kinachotokea katika familia nyingi zenye ndoa ya mitala. Haya, turudi huko. Efe akaja kumtoa bafuni Hadija ili na yeye aingie, kwa maana mume wao yupo nje anawasubiri waondoke. Efe alipomuita Hadija afanye fasta atoke bafuni, ndiyo kwanza Hadija yupo bize anajifanya anaimba. Sawa, Efe akaona acha nitafute dawa ya kumkomesha huyu mwanamke. Haya, dada yako akatoka zake kuoga huku akiimba na kumaliza albamu zote. Kumbe Efe alikuwa amejibanza sehemu akimsubiri. Efe akamwagia maji ya mapovu Hadija, si anajifanya anajua sana kuoga. Haya, aoge vizuri sasa. Mume wao anaitwa Friday, ni dereva wa bajaji, yupo nje anawasubiri wake zake awapeleke kwenye biashara zao, kisha yeye aende kijiweni kwake. Basi baada ya kusubiri kwa muda mrefu akamuita mke mkubwa ambaye ni huyu Efe, amuulize wanaoga mwili gani usiotakata muda wote. Yeye ana haraka zake. Efe akamwambia Friday wao watangulie tu kwa sababu Hadija kasema leo hajisikii kabisa kwenda kazini. Efe akafunga vizuri mlango wa nyumba, kisha yeye na Friday wakasepa zao. Hadija alivyomaliza kujisuuza mapovu akawahi haraka haraka nyumba kubwa ili avae chapu aondoke na mume wao, lakini alipoingia ndani akakuta washamwacha, akajua kabisa hii ni michezo ya Efe, akaapa hili haliwezi kupita. Hadija akaulamba afisi mpaka ofisini kwake, lakini kituo cha kwanza kikawa ni dukani kwa Efe. Na uzuri ama ubaya zaidi ni kwamba fremu ya Hadija na Efe zinafuatana. Hadija akamtafuta kila kona Efe na asimpate. Fitna za Hadija zikaanza, akachukua maji yenye shombo la kunuka akayakoroga vizuri kupitia mkono wake, halafu amsubiri huyo Efe aje. Yeye si alimwagia povu, Efe ataoga maji ya kunuka. Lakini mbona dakika zinasogea na Efe arudi, ukizingatia duka lake lipo wazi. Ndipo machale akamcheza Hadija. Efe atakuwa kajibanza sehemu. Hadija akanyata taratibu mpaka alipo Efe. Hadija akamwagia maji hayo ya kunuka Efe. Shoga yangu umeakanyaga, wewe ulitaka ubaya, nimekupa ubwela. Efe akaanza kumdimua Hadija. Hadija ni chiba lakini ana upepo kinoma. Taarifa za ugomvi huu zikatapakaa kote mtaani mpaka zikamfikia mume wao ambaye ni Friday. Friday akarudi nyumbani na kuita wake zake wote wawili. Akaanza na mke mkubwa na kumpa makavu yake. Kumbe huyu mke mkubwa miaka 3 iliyopita ndoa ya Efe na Friday ilikuwa ikipitia changamoto kubwa sana ambayo ni ya kupata mtoto. Efe na Friday wakajaribu sana kwa kadri wawezavyo, lakini bado jitihada zao zikagonga mwamba. Lakini Efe ndiyo alikuwa kinara wa kumshauri Friday aoe mke wa pili ambaye atamzalia mtoto. Ndipo Friday akafanya maamuzi ya kumuoa Hadija. Kwa kuwa mke mkubwa ana ulemavu wa mkono, basi akaona acha amtafute mke mdogo ambaye ana ulemavu wa mguu ili mzani ubalance. Na matokeo yake hata mke wa pili alivyokuja naye mimba ashiki. Na hapo ndipo anapopashikilia Hadija. Hadija anadai Friday mwenyewe ana shida, haiwezekani anatoa mbegu nyepesi kama sabuni ya unga. Do, baba wa watu likamshuka. Siku ikawa imeishia hapo. Leo baba wa watu akaja na mbuzi wawili kwa ajili ya wake zake. Mke mkubwa ambaye ni Efe akatoka na kumsifu sana mume wake kwa upendo alionao kwa wake zake. Efe akaanza kuimba nyimbo zote za Kihaya mpaka akazimaliza, na hiyo yote ni kumpongeza mume wake. Lakini kabla shangwe na vigeregere vya Kihaya vijaisha, Hadija akaja kukiwasha leo. Leo amekuja na madai mapya, anadai Efe ameiba chupi yake. Efe akaliruka hilo futi 100. Kinachomshangaza Efe, nyashi alilonalo Hadija ni kubwa kuliko kitako alichokuwa nacho yeye. Inakuwaje mpaka wavaliane chupi? Kudadek. Friday ndio akazidi kupagawa baba watu. Hadija akamkumbusha Friday, unaikumbuka ile chupi nyeupe yenye vitabu vingi unayoipendaga? Ndio kaichukua mkeo. Kama nabisha apandishe nguo tuione. Friday naye akaona hii ndio njia nyepesi ya kutatua huo mzozo. Efe apandishe nguo tuangalie kama chupi imevaliwa au vipi. Efe akalipinga hilo. Leo ni siku nyingine, dada yako Hadija leo amemkia upande wa madeni, na wakati akiwa njiani anaelekea kazini kwake akakutana na jamaa anayemdai kwa zaidi ya miezi miwili. Hadija akafoka ni kwa nini anampigia simu siku zote na hapokelewi. Anajifanya mwize, hela ya Hadija Wagi kizembe. Hadija akaanza kukiwasha. Jamaa ponea yake ni wenzake waliokuja kumuokoa. Haya, Hadija akaendelea na safari yake mpaka dukani kwake, lakini alipofika dukani kwake akakutana na Tunguli. Akili ya Hadija moja kwa moja ikamwambia huyu ni Efe. Kama kawaida yao, Efe na Hadija wakaanza kurushiana maneno, lakini kwa bahati nzuri mume wao ambaye ni Friday akaja. Friday akawapiga mkwara wote kuwa anachokiona ni bora afunge maduka yote mawili wakae tu nyumbani, maana ameshachoka hizi aibu za kila siku ya Mungu. Dada yako Hadija akazileta taarifa zote za Tunguli kwa Chombea. Chombea akamshauri Hadija kama anaona leo hii Tunguli kwenye mlango wake wa duka, basi kuna vingi ambavyo Efe amemfanyia na yeye hajui, na ndiyo maana dukani kwake kuna ukame wa wateja. Kwa hiyo anachomshauri Hadija amuue tu Efe. Hadija akaona hiyo ni hatua ya mbali sana, hata agombane vipi na mke mkubwa hawezi kabisa kufikia hatua ya kumuua mwenzie. Shoga yako Chombea likamshuka pie. Huko kijiweni kwa Friday kuna huyu dada muuza vumbi la Kongo aitwaye Jessica. Friday ni mteja mzuri wa miogo mibichi, karanga na vumbi la Kongo ambazo ni huduma anazozitoa Jessica. Leo Jessica kaja na juisi ya mkongo. Huyo Jessica mwenyewe kwa kujibinua tu aka hajambo, hana mpinzani Afrika Mashariki na Kati. Jessica akamhakikishia Friday akipiga hii chupa moja tu rungu itasimama kama nguzo ya TANESCO, ukijumuisha na miwasho. Ni hatari. Friday anafurahi mwenyewe. Usiku ulipofika, Hadija yupo chumbani kajipodoa mwenyewe, anajua kabisa leo ni zamu yake ya kutafunwa na Friday. Kwa hivyo basi Hadija akahakikisha anavutia na tayari kwa shughuli pevu. Lakini baada ya kumaliza kujiandaa akaona mbona muda unazidi kusogea na mzee baba haji. Kumbe huyo Friday mwenyewe yupo na Efe. Efe akaapa kumpa Friday staili za watoto 2000. Habari za kuinama masaa mawili kama mbwa hizo tuachie wanawake wa Magomeni. Efe akajilaza vizuri ili mzee baba au pachike. Wanataka kufanya tu. Hadija huyo hapa. Hadija akagonga na asifunguliwe. Alivyoona afunguliwi, akaenda kuchukua funguo ya akiba. Hadija akafungua na kuingia ndani moja kwa moja. Hadija anamlalamikia Friday ni kwa nini anajua kabisa leo ni zamu yake, lakini bado ameamua kunjujuana na Efe. Friday alipoona hawa wanawake wataniwa na pressure, akatoka nje na kuwafungia mlango. Huku ndani Efe na Hadija wakagombana mpaka wakachoka na hatimaye wakapitiwa na usingizi. Kulipokucha, Friday akaja kuwafungulia mlango, lakini akafurahi sana kwa kukuta wake zake wamekumbatiana. Hadija akawa kwanza kushtuka usingizini na akashtuka kukuta amekumbatiana na Efe. Hadija akacharuka ni kwa nini Efe amemkumbatia au anataka kumroga. Efe na Hadija wakazidi kubwatukiana. Muda wa chai ulipofika, leo ni zamu ya Efe kumwandalia chai mume wao, lakini Hadija akapika chai haraka haraka na kumpelekea Friday. Kisha akaanza kumpakazia uongo Efe eti badala ya kupika yeye yupo bize ajipodoa. Huku kwa Efe mwenyewe ajipikia zake taratibu. Si unajua ukipika kwenye kuni chai kikombe kimoja kinachemka masaa 6, lakini bado Hadija akaja na huku kumchokoza Efe. Sasa ikawa ni vita ya kugongana makalio, mwenye mzigo mzito ndio atashinda. Hadija mwenye mzigo mzito akashinda. Efe alivyomaliza kupika chai ya mume wake akaenda kumpelekea nje alipokuwepo Friday. Ili anafika tu akakutana na Hadija akashamwandalia Friday chai. Efe akatoa chai iliyoandaliwa na Hadija kisha akaiweka yake. Hadija alivyoona hivyo ukawa ugomvi mkubwa. Friday akasusa kunywa chai ya wote wawili. Asubuhi ya leo Friday na Efe wanajiandaa waende kazini. Efe na Friday wana furaha sana mpaka Friday anamsifia Efe kwa chupi aliyoivaa leo. Kumbe kitendo hiki kinamkera sana Hadija ambaye yupo sebleni amekaa muda wote anawasubiria waende kazini. Efe na Friday walivyotoka chumbani wakamsalimia Hadija, lakini Hadija hataki salamu na mtu yoyote. Basi shoga, ingia kwenye bajaji tuende kazini. Hadija akasusa. Walipofika dukani wakamkuta Hadija alishafika muda sana. Kumbe Friday na Efe walipita sokoni kwanza. Friday alipomwona Hadija hana furaha akamfuata na kumuuliza ana shida gani, kisha akampa zawadi. Lakini dada yako akawa na kisirani kinoma, akachukua hiyo zawadi na kuitupa. Huko kwa simu wake ambaye ni Efe, yeye ana wateja mpaka wanapanga foleni. Hadija akaona hili haliwezekani, akaenda kuchukua maji yanayonuka na kumwaga sehemu ya Efe. Kwa harufu iliyotoka hapo, wateja wote wakakimbia hadi Efe mwenyewe ambaye ni mwenye duka akakimbia. Hapo sasa roho ya Hadija ikawa kwatu.
Tu. Baada ya sekunde tu dada yako Chombea huyo hapa. Shoga yangu, leo umemkomesha huyu mbwa. Kwa ulichokifanya leo ataona wewe ni mwanamke sio kispoti spoti. Hadija akamtuma Chombea aende akamsikilizie Efe anavyougulia. Chombea akaenda hadi kwa Efe, lakini sio kama alichotumwa na Hadija. Akaenda na kubadilisha maneno na kumjaza sumu Efe, akimtaka asikubali hili lipite kinyonge nyonge. Kama Hadija akamwagia mboga, basi yeye amwage ugali, na kumwahidi anaenda kumtafutia maji yanayonuka zaidi yale aliyomwagiwa na Hadija. Efe akakubali. Baada ya hapo Chombea akamwomba Efe hata 10,000 tu amkopeshe. Efe akampa 20,000 kabisa. Lakini bado Chombea akatoka kwa Efe na kurudi kwa Hadija na kubadilisha maneno, akazidi kujaza sumu kwenye kichwa cha Hadija. Na yeye baada ya hapo akamwomba Hadija amkopeshe 10,000. Hadija akagoma kumkopesha Chombea kwa sababu anamdai hela nyingi mpaka sasa na hajamlipa. Chombea alivyoondoka, Efe naye akaja na maji ya kunuka na kumwaga dukani kwa Hadija. Kilichotokea baada ya hapo ni ngumi tu. Huko kijiweni kwa Friday, Jessica karudi tena na juisi ya mkongo. Jessica akamuuliza Friday alionaje dawa aliyompa jana, je, ilifanya kazi? Friday akakubali mziki wa juisi ya mkongo ya Jessica, lakini leo ana ombi moja kwa Jessica, anataka ampe kiasi gani ili alale naye kwa usiku mmoja. Jessica akakataa, yeye sio malaya watandika. Basi Friday akamwambia atampa 20,000 kwa kila usiku mmoja na atamia nyumbani kwake. Hapo sasa moyo wa Jessica ukakunwa. Kesho yake Friday akamleta Jessica nyumbani. Kufika na kufika tu, Jessica akaanza kupiga kelele. Na uzuri, mke mkubwa na mke mdogo wote hawajaenda kazini, wapo nyumbani. Waliposikia hizo kelele, haraka haraka wakatoka nje waangalie ni mgeni gani huyo. Friday akawatambulisha Efe na Hadija kama ni dada zake. Mahaba moto moto kati ya Friday na Jessica yakafanyika mbele ya macho ya Efe na Hadija. Huku ndani sasa Friday anataka Jessica na yeye awe mke rasmi, kwa maana amechoka fujo za wake zake ambao ni Hadija na Efe. Lakini bado akamficha Jessica ukweli kuwa Efe na Hadija sio dada zake bali ni wake zake. Hatua iliyofuata, Efe na Hadija wakakubaliana waondoe tofauti zao kwanza, waungane kwa pamoja ili wamuondoe Jessica hapo nyumbani. Wakaja kugonga chumbani kwa Friday na Jessica, wanadai wana mazungumzo mazito na Friday. Friday akatoka chumbani kijasho chembamba kinamtoka. Wake zake wakampiga marufuku iwe mwanzo na mwisho wao kutambulishwa kama dada zake Friday. Friday anadai nyinyi ni dada zangu, halafu tangia nianze kuzagamuana na nyie sijawahi kabisa kutoka hiki kijasho chembamba, ila huyu mtoto mbichi oneni anavyoifungua mishipa yangu ya damu. Leo asubuhi muda wa kwenda kazini ukafika. Efe na Hadija walivyomuona Jessica anakuja, wakawahi kwenye bajaji haraka haraka ili Jessica akose sehemu ya kukaa. Jessica si anajua hao ni mawifi, akaanza kuwachamba. Efe na Hadija wakamwambia ukweli, kwa taarifa yako sisi sio mawifi zako bali sisi ni wake wa huyo Friday. Jessica akachanganyikiwa. Leo Chombea si ndo akakanyaga sasa, akamwita Hadija ili amjaze sumu kuhusu Efe. Kumbe wakati wanaongea hayo yote, Hadija alimpigia simu Efe ili asikilize anayoongea Chombea, na wakajua huyu ndio mgombanishi nambari moja. Kilichofuata kwa Chombea ni kipigo cha mbwa mwitu. Huko jikoni, Efe, Hadija na Jessica wapo wanapika, na utaratibu ni ule ule. Efe na Hadija wameungana kumtimua Jessica. Sasa leo wametia chumvi nyingi kwenye chakula anachokipika Jessica, na aliyefanya hayo yote ni nani? Ni Efe. Jessica alivyotaka kumpiga Efe, Hadija mzee wa kazi chafu akashika kuni akitaka kumuunguza Jessica. Jessica hana cha kufanya, akakimbilia kwa Friday. Friday akiwa anasubiria chakula akashangaa kuona Efe na Hadija wanaungana leo ili wamletee chakula, lakini kwa wakati huo huo Jessica akaja na chakula chake, Mixa kukitingisha kitako kwa mitego aliyokuwa akiweka Jessica. Shoga yangu, hata mume wako angekiacha chakula chako na kuchukua cha mchepuko wako. Leo Jessica na Friday wakiwa wanataka kutoka, wakawakuta Efe na Hadija wapo sebleni wakiwasubiri. Efe na Hadija wakamwomba Friday leo wakae na Jessica, wanataka washinde naye ili wafahamiane. Friday akasita, lakini Jessica akamtia moyo Friday kuwa huenda wake zake wanataka amani. Friday akakubali na Kitendo cha Friday kuondoka na kumwacha Jessica ni sawa na bucha kumwachia Masai. Jessica akabondwa nusu wa muue. Ponea yake Friday machale akamcheza akarudi nyumbani, lakini ndio tayari Jessica ashachakazwa. Pole ya Jessica ikawa ni kununuliwa supu na soda. Friday kwa mahaba mazito akawa anamnywesha na kumbembeleza Jessica ambaye bado ana maumivu ya kipondo kutoka kwa Efe na Hadija. Hata supu haikunyweka ikaisha. Efe na Hadija wakaleta vurugu, kisha wakichukua hiyo supu yenyewe na kwenda kuimwaga. Friday akaona acha atoke na Jessica waende sehemu kula kisha watarudi, lakini waliporudi wakakuta nguo za Jessica ziko nje na Efe na Hadija hawataki kusikia kiumbe kinachoitwa Jessica ndani ya nyumba yao. Kumbe mpaka wanafika hapo tayari Jessica alishanasa mimba. Baada ya miezi 9 kufika, leo ni siku ya Jessica kujifungua. Cha kushangaza, Efe na Hadija wakawa wao ndio wa kwanza kumsaidia, na baada ya kujifungua mtoto akawa analelewa na hao hao Hadija na Efe. Efe akipika, Hadija anamshika mtoto. Mama mtu ni wa mitungi, lakini wote watatu wakaanza kupendana. Leo Jessica na Efe wakawa wanamwandalia chakula Friday. Ghafla Efe akaanza kujisikia kichefuchefu, na wakati huo huo Hadija ametoka hospitali naye kaja na majibu ya vipimo kuwa ana mimba. Friday akafurahi sana, na taarifa njema ikatoka kwa Efe pia kuwa na yeye ana mimba. Na baada ya miezi 9 Efe na Hadija wote wakaenda kujifungua kwa siku moja. Mpaka kufikia hapo, Evvy Movies haina cha ziada. Ili kujiunga na group letu la WhatsApp, tucheke kupitia namba inayoonekana hapo chini. Katika mitandao yote kijamii tunapatikana kwa jina la Evvy Movies. Mpaka utakapobonyeza tena video inayofuata, kwa sasa naomba nikutakie wakati ulio mwema. Assalamu alaikum warahmatullahi. Tumsifu Yesu Kristo.
Evvy Movies.